Yo moboti wa Nzambe, tala losambo la biso.
Mkumbatio wa Papa Fransisko kwa watu waliojaribiwa na migogoro na umaskini,ambapo kutoka kwa Mrithi wa Petro unapokea msukumo wa kujikomboa dhidi ya aina zote za unyonyaji. Ni katika tahariri ya mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano kuhusu hotuba ya kwanza ya Papa Fransisko nchini DRC tarehe 31 Januari 2023, ambapo Daktari Andrea Tornielli anaandika kuwa nchi kubwa iliyojaa maisha, pafu la pili la sayari baada ya Amazonia, shukurani kwa upanuzi wa msitu wake wa kitropiki ambao umeporwa kwa pupa. Nchi yenye maliasili nyingi iliyokumbwa na vurugu kama ngumi ya tumbo ambayo inaonekana kukosa pumzi kwa muda. Haya ni kutoka katika maneno mazito ya hotuba yake mara baada ya kulakiwa na maelfu ya watu wa rika zote waliofurika barabarani kutoka uwanja wa ndege wa Ndolo hadi katikati mwa jiji kuu la Kinshasa, ambapo Baba Mtakatifu Fransisko alizindua ujumbe wake wa kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwa Afrika yote. Katika bustani ya Ikulu ya Taifa, akiwa ameketi karibu na rais wa nchi, Mrithi wa Petro alizungumza maneno ya kuunga mkono wa Kongo wote ambao wanapinga majaribio ya kugawanya nchi iliyovuka kikomo kwa ghasia, na kwa mara nyingine tena akakumbuka kitu cha unyonyaji huko Kongo na zaidi kwa ujumla kwa bara zima la Afrika. Baada ya ule wa kisiasa, ukoloni wa kiuchumi umeibuka ambao ni utumwa zaidi, alisisitiza Papa Fransisko. Ni ukoloni wa hila zaidi na usio na kelele zaidi unaowaondoa watu wa Kiafrika uhuru na kujitawala. Kwa hiyo Papa aliongeza, huko Kongo umefikia kama kitendawili cha matunda ya ardhi yake kufanywa nchi kuwa ya kigeni kwa wakazi wake, kwa sababu sumu ya pupa imefanya damu yake kuwa almasi. Ni janga ambalo mbele yake ulimwengu ulioendelea zaidi kiuchumi mara nyingi hufunga macho, masikio na midomo yao. Papa Fransisko kwa hiyo alitaka kufika hapo ili kuwakumbatia watu hao waliojaribiwa na migogoro na umaskini, ili kuhakikisha kwamba macho, masikio na midomo ya wote inafunguka na kukumbusha juu ya migogoro iliyosahaulika ambayo inaunda vipande vingi vya vita vya tatu kidunia na matokeo yake ya mfumo wa kiuchumi na kifedha ambao unaua kwa sababu hauweki mtu katikati, bali ni Mungu pesa. Nchi hii na bara hili, alisema Papa Fransisko katika hotuba yake ya kwanza huko Kinshasa, kwamba wanastahili kuheshimiwa na kusikilizwa, wanastahili nafasi na tahadhari. Toeni mikono yenu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iondoeni katika bara la Afrika. Hacha kuisumbua Afrika, sio mgodi wa kunyonywa au udongo wa kuporwa, alisisitiza Papa Fransisko. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Bandeko,